Hujambo mtazamaji, karibu kwenye wiki hii, na hapa ni makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Mimi ni FLORA NDUCHA. Juma hili taarifa mbalimbali zimetamalaki, lakini kubwa zaidi ni shughuli za msaada za Umoja wa Mataifa na wadau wengine ili kuwasaidia walionusurika na mashambulizi ya kigaidi huko Mogadishu, Somalia mwishoni mwa wiki iliyopita. Watu zaidi ya 300 wamekatili maisha yao, lakini vile vile watu zaidi ya 500 walijeruhiwa. Sasa Umoja wa Mataifa umekusanya nguvu na wadau wengine kuwasaidia baada ya shambulio hili. Na nini kingine kinachofanyika? Basi tufuatilie. Na tutaelekea huko Haiti ambako mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo MINUSTAH umefunga pazia na MINUJUST ikafungua mlango. Sasa yapi yatarajiwe na malengo yake? Endelea kutufuatilia. Pia hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa juma hili kumekuwa na Wiki ya Afrika iliyokusanya wadau mbalimbali kutoka barani Afrika, lakini vile vile wale wanaotoa misaada yao kwa bara la Afrika. Na kikubwa wameangalia utekelezaji wa ajenda ya Afrika ya mwaka 2063, ujumuishwaji wa vijana, lakini mbali ya hapo jinsi gani wataunganisha na malengo ya maendeleo endelevu kuleta mustakabali bora katika taifa hilo. Basi kwa undani wa hayo ungana naye Joseph Msami.
Takribani wiki moja baada ya shambulio kubwa la kigaidi kwenye mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, lililosababisha vifo vya watu zaidi ya 300 na wengine zaidi ya 500 kujeruhiwa, Umoja wa Mataifa nchini humo umehamasisha wafanyakazi wake na rasilimali ili kusaidia wahanga tukio hilo.
Waa masiibo qaran waxa nagu dhacay oo dhalinyarada isu soo bixiyey xanuun
Hili ni janga la kitaifa ambalo limesababisha vijana kujitokeza ili kuonyesha mshikamano kwenye majonzi ya taifa hili. Wamejipanga wenyewe na wanasaka suluhu ya janga hili. Tumejipatia jina kikundi cha uokoaji cha kitaifa.
la baxnay.
Wiki ya Afrika imekamilika juma hili hapa katika makao makuu ya Umoja Mataifa. Asasi za kiraia na mashirika ya maendeleo kutoka barani humo na hata duniani kote yalikusanyika kujadili mustakabali wa Afrika, hasa kwa kuzingatia ajenda ya 2063 ya maendeleo ya bara hilo, yani Afrika. Miongoni mwa washiriki ni Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Kikwete. Nimefanya naye mazungumzo na nimemuuliza nafasi ya vijana katika kutimiza maendeleo barani humo.
Huwezi kuzungumzia jamii ya kesho bila kuwazungumza vijana. Vijana wa leo ndio wazee wa kesho. Hata mie leo nimeshakuwa sasa mzee, lakini niliwahi kuwa kijana. Kwa hiyo kwenda mazungumzo yote yako katika kila jambo lililozungumzwa hapa, nafasi ya vijana imezungumzwa kwamba tuzungumze tunayofanya, lakini pia na fursa ya vijana, nafasi ya vijana kushiriki ni jambo la msingi.
Na Jumatatu wiki hii ujumbe mpya wa Umoja wa Mataifa wa usaidizi huko Haiti, MINUJUST, ulianza kazi yake rasmi huko Port-au-Prince, Haiti. Hafla ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Mamadou Diallo, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa Haiti, na waziri wa mambo ya nje wa Haiti Antonio Rodriguez.
Je reste persuadé qu'Haïti saura saisir.
Nina hakika kwamba Haiti itachukua fursa iliyotolewa na MINUJUST kuimarisha utulivu wa kisiasa uliopatikana katika miaka ya hivi karibuni ili kufungua njia ya baadaye ya demokrasia imara na mafanikio kwa Wahaiti wote.
Shukrani Joseph Msami kwa uchambuzi wa kina wa taarifa hizo. Lakini zaidi kwako mtazamaji unayetufuatilia katika YouTube channel yetu UN News Kiswahili na wengine wanaotuangalia kupitia mitandao mingine ya kijamii. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo katika makala mengine ya wiki hii. Mimi ni FLORA NDUCHA kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Asante.